Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Na Abdul
Kwenye kipute hicho cha vijana chini ya umri wa miaka 19 kitakachohusisha maeneo bunge yote 7 kaunti ya Busia, ambacho kiling'oa nanga rasmi hapo jana katika uga wa Busia kati ya Matayos na Funyula. Vijana wa Matayos waliwang'aria Funyula kwa mabao 2-0 katika kipindi cha kwanza. Bao la kwanza la Matayos lilitiwa kimiani kupitia kwa mshambulizi Matata Vidami Sotieno katika dakika ya 24.
Nani? Otieno.
Katika dakika 35, Gael Michael ambaye anawajibika uwanjani kwenye nambari ya 11 alisambaratisha matumaini ya wanafunyula kwa kuongeza bao la pili. Nahodha wa timu ya Matayos Dano Chieng amesema kwa mpangilio huu umewapa nafuu wachezaji wenye umri mdogo ambao wamekuwa wakikoseshwa fursa kuonyesha talanta zao.
Tumecheza mchezo wetu na imeisha, tumeshinda. Tangu wakuwe CS imekuwa tofauti na hapo nyuma. Hapo nyuma hizi tournament mingi hazikuwa. Sasa hii naona at least ameweka tournament ya under 19 tofauti na hapo awali haikuwa. Ilikuwa tu tournament inawekwa, teams zinakuja, mnapata under 19 pia tumejiweka kwa tournament, labda unapata tournament wameleta mapro, teams zimetoka nje, ni wakubwa wako na experience tushinda.
Aidha, mmoja wa maafisa wa Talanta Hela Norbert Ozil amesema kwa wakfu wa Ababu Namwamba pamoja na tamasha za Isambo zimeanzisha michuano hizo ili kufufua umaarufu wa kaunti ya Busia katika mchezo wa soka ambao umekuwa ukididimia.
Na tunajua kwamba Busia is the home of talents. Tukiangalia Mariga, McDonald Mariga, tunaangalia Victor Wanyama, hao wote wametoka wapi? Busia. Hivi karibuni tumeona watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 20. Tukiwa na Wanjala akitoka pa Matayos, amechezea Junior Stars kwa CECAFA. Tumekuwa na Amos Wanjala ambaye amekuwa nahodha, pia amechezea Junior Stars CECAFA. So tukaona kwamba hizo ni talents ambazo tumezitoa hapa Busia. Na tukasema kwamba Busia bado iko na talanta. So katika huu mchezo tumeuandaa ili kutafuta talanta, kucheza, kuunda timu ya Busia ambayo itakuwa strong, ambayo itacheza in the next edition ya Talanta Hela.
Aidha, mwakilishi wa wodi ya Mukura Magharibi Dr. Boniface Erute amesifia kuanzishwa kwa michuano hizo ambazo zitawapa vijana nafasi ya kukuza talanta zao, huku akitoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuwekeza kwenye michezo kwa manufaa ya kuinua vijana.
Lakini pia nataka kusema kwamba katika Busia County bado hatujaweka mikakati ambayo inaweza saidia kulea hii talanta. Utapata kwamba huu msukumo ni ya Mheshimiwa Ababu, lakini ndani ya county government bado kidogo kuna upepetevu.
Wakati huo huo, Erute amesema kuwa tayari afisi yake inaendeleza michuano hizo msimu huu wa Krismasi, ambapo fainali zitafanyika tarehe 28 juma lijalo katika uwanja wa Fadhu Kudoi na kuhusisha michezo ya kila aina ili kunufaisha vijana wote.
So kwa hivyo nasema kwamba mimi katika wodi yangu ndiyo kuna timu 9 ambazo zinacheza wavulana na timu 2 za wasichana. Lengo haswa ni kwamba tuweze kuonyesha ile uwezo wa wale vijana ama wasichana katika ile mchezo ambayo inafanyika katika wodi. Na ndipo nilikuwa naomba kwamba tarehe 28 mwezi huu pale Fadokodoi, Teso Kusini.
Nikiripotia meza ya michezo kutoka kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari Robert Malala.
Control safi huko kwa kichwa.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na kwingine.